Kitupacho uzima wa milele. Soma ndugu Biblia, soma ni chakula cha kiroho, itakutakasa na kubadilisha tabia yako mbaya. Soma ndugu Biblia, soma ni chakula cha kiroho, itakutakasa na kubadilisha tabia yako mbaya.
Watu wengi leo tuna magonjwa mengi sana ya kiroho, sababu hatusomi neno la Mungu.
Tumedumaa sana kiroho, japo twasali ndio, lakini dhambi hatuziachi. Tunaonywa kila wakati, lakini bado hatubadiliki. Twasengenyana, twachukiana, hatupendani sisi kwa sisi. Hayo yote ni maradhi ya kutosoma neno la Mungu.
Maadili mema yanaporomoka, uadilifu leo umetoweka, sababu hatuitumii Biblia kama mwongozo bora wa mafundisho.
Tambua ndugu, maisha ya kiroho yanadumishwa kwa kulisoma neno. Lijaze neno moyoni mwako, sasa ndiyo silaha ya kumshinda mwovu. Tambua ndugu, maisha ya kiroho yanadumishwa kwa kulisoma neno. Lijaze neno moyoni mwako, sasa ndiyo silaha ya kumshinda mwovu. Soma ndugu Biblia, soma ni chakula cha kiroho, itakutakasa na kubadilisha tabia yako mbaya. Soma ndugu Biblia, soma ni chakula cha kiroho, itakutakasa na kubadilisha tabia yako mbaya. Soma ndugu Biblia, soma ni chakula cha kiroho, itakutakasa